Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili ambalo nimekuandalia. Bila shaka natumai utajifunza jambo la kipekee sana. Ndugu mpendwa mtazamaji, unajua ni kwa nini kwenye maisha yako unapitia misukosuko mingi? Hivi unafahamu ni kwa nini unachukiwa na watu wanaokuzunguka? Unafahamu ni kwa nini watu ambao wanakufahamu wanakunenea mabaya, wanakuzushia habari ambazo haziambatani na uhalisia wako? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Wacha nikuambie, nikukumbushe kitu kidogo. Hakuna kitu chochote ambacho ni special kutoka kwa mtu hakitaweza kuchukiwa na wabaya. Wabaya huwa na tabia ya kupenda kufanana nao. Sasa mbaya anapokuona wewe unang'ara ama ni nuru, unavutia, una kitu ambacho wao hawana, mbaya ana tabia ya kukuchukia. Na kukuchukia kule kunaanza moyoni mwake. Then huyo mbaya anachukua sasa uzuri wako, anakwenda kuutafsiri kwa watu kwa njia ambayo ni tofauti. Kwa hiyo watu ambao wamepewa vipawa kwenye maisha, wamepewa roho nzuri kwenye maisha, wamebarikiwa kwenye maisha, wana roho ambazo zinaweza kusaidia watu. Watu ambao wamebeba kitu ambacho ni cha kipekee ndani ya mioyo yao na ndani ya utu wao, wanachukiwa siku zote. Na unajua hivi vitu ambavyo tunavibeba katika maisha yetu, watu wabaya hawavioni kwa mwili sana sana. Ni wachache ambao wanaviona kwa mwili, wanavitambua kwa njia ya roho. Mtu fulani Mungu amembariki, ana nyota, ana mafanikio. Amejaribu kukuroga, amejaribu kukuendea kwa waganga akufunge, imeshindikana. Anakwenda kukutangazia wewe kwamba wewe ni mchawi, kwa sababu amekutafuta kwa njia zote anazoziweza, amekushindwa, amekuta una Yesu, then anakwenda kukutangazia wewe ni mchawi. Ushauri wangu kwako ni kwamba pambana kwenye maisha yako, uridhishe nafsi yako, na pia ufanye chochote ambacho ni chema kwa ajili ya Mungu wako. Utimize maagizo yote ya Mungu wako. Hicho ndo cha msingi. Yoyote unayejisikia kumsaidia katika maisha yako, msaidie. Usitarajie kitu kutoka kwake, kwa sababu tukiwa tunatarajia vitu kutoka kwa watu hatutawasaidia kabisa. Utasemwa mengi mabaya, na kuna wengine ambao utawasaidia watakutukana, wengine watakuita mchawi, wengine watasema umechukua nyota zao, wengine watasema mengi ambayo hutatarajia kuwa wale watu wangezungumza hayo. Mimi cha kukushauri tu, piga moyo konde, simama. Hayo matatizo yanakukuta na mabaya hayo unayonenewa ni kwa sababu wewe ni special. Una vitu ambavyo ni vya ajabu ambavyo wao hawana. Kwa hiyo wabaya siku zote hupenda kutangaza mabaya ambayo mtu hana. Ndio maana leo watu wanakutangazia kuwa wewe ni mchoyo, wengine wanasema wewe ni mnafiki, wengine wanasema wewe ni mkorofi, wengine wanasema wewe una chuki. Ikiwa umewasaidia wengi, umewashika mkono wengi, ile fadhila ambayo ulipaswa kurejeshewa haurejeshewi fadhila hiyo, bali unarejeshewa matusi, masimango na vipigo vingi sana kwa njia tofauti. Ninachokuambia ndugu yangu, usiogope. Kifupi ni kwamba hata kwa tafsiri ya kawaida, mti unaotoa matunda, ndege wengi hutua kwenye mti huo kwa sababu lengo ni kula yale matunda. Manake ni kwamba hata watoto wadogo wanapokwenda shule wakiona mti mwenye matunda wanaupiga mawe, wanauibia, wanafanya vyovyote vile kwa sababu una matunda, wanaupenda. Wewe mfano huo unakuhusu. Unatumiwa kwa njia mbaya kwa sababu wewe ni wa thamani. Unanenewa mabaya kwa sababu wewe ni wa thamani. Unazushiwa mambo ambayo huna kwa sababu wewe ni special. Wanataka kuchafua mafanikio yako kwa njia hiyo, lakini ninachokijua na ninachokifahamu, haitawezekana kwa sababu utukufu uliokuwa juu yako ni mkubwa. Yote ambayo watayafanya hayatosimama kwa sababu wewe ni special. Jikubali kuanzia leo. Changamoto unazozipitia kutoka kwa watu, jiamini, simama, kapambane, unaweza. Ni kwa sababu wewe ni special, ndio maana hayo yanakukuta.
Kwa nini ndugu zako wengine hawafikiwi na changamoto kama hizo, ila wewe tu ndio unafikiwa na hizo changamoto? Hujawahi kujiuliza kuhusiana na hiyo habari? Maana yake ni majibu tosha ni kwamba wewe si mtu wa kawaida. Simama na muamini Mungu kwa asilimia zote. Ni katika jina safi la Yesu Kristo, nikiwa ninakumotivate popote ulipo, ili Mungu aendelee kutukuzwa kupitia ujasiri utakaokuwa nao. Ni kwa jina lako Yesu Kristo, mguse huyu mtu popote anapopitia changamoto hizi, anapofesi aina ya matatizo kama haya, anachukiwa hata na ndugu zake, ndugu ameaminishwa kitu ambacho sicho, anachukiwa hata na mume wake, mume pia amedanganywa, ikiwa ukweli mtu huyu anaufahamu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo, wala usiogope tena, utukufu wake ukawe juu yako. Wewe ni special, tambua kuanzia leo hakuna ambacho kitakuteteresha isipokuwa zawadi uliopewa na Mungu ndiyo inachoma macho ya watu. Unang'ara mamita elfu, unakotoka unaonekana, hata katika kiza kinene sana unaonekana. Ndio maana watu wanakuchukia, marafiki hawakai, kwa sababu unapotembea nao wewe ndio unaonekana, wewe ndio unang'ara, wewe ndio unaitwa, wewe ndio unapewa connection. Hawataweza kuafford kukaa na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki. Ukutane na watu ambao wanajua thamani yako na wakuprotect ili ukawasaidie kwa mikono miwili, kwa jina la utukufu wa Bwana. Ninakubariki popote ulipo. Ahimidiwe mfalme wa wafalme. Amen.